Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunaendelea na darasa zetu za hadithi katika kitabu cha Al-Wafi, na leo inshallah tutaondokea katika ukurasa wa 36 aliposema mwandishi fiqhul hadithi wa ma yurshidu ilayhi. Sawa, fiqhi ya hadithi na yale mafunzo ambayo yanapatikana katika hadithi hii. Alhalalu bayin walharam bayin, halali ipo wazi na haramu pia bayin, ipo wazi. Wa bainahuma, na baina ya halali na haramu, umurun mushtabihat, kuna mambo yenye kutatiza, kuna mambo yenye shubha. Qala an-Nawawi, amesema al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrahamu. Maanahu, maana yake, anna al-ashyaa, kwamba hakika vitu, thalatha aqsam, viko aina tatu ama vigawanyo vitatu. Halalun wadhih, kigawanyo cha kwanza ni halali ambayo ipo wazi kabisa. La yakhfa hilluhu, haujajificha ule uhalali wake. Ka akli lkhubzi, mfano wake kama kula mkate, walkalami, kuzungumza maneno, walmashi, kutembea, wa ghairi dhalika, na mambo mengineyo. Wa haramun wadhih, na pia kuna haramu ambayo ni ya wazi. Kal khamri, kama ulevi, kulewa, wazina, na uzinifu, kuzini, wa nahwihima, na mfano wake. Wa amma almushtabihat, ama mambo yenye shubha, famaanahu, basi maana yake, annaha, kwamba hakika mambo hayo, laisat biwadhihati lhilli walhurma. Sawa, laisat biwadhihati lhilli, hayako wazi ule uhalali wake na uharamu wake. Hayo ndio mambo ya shubha. Walihadha, na kwa ajili hiyo, la yaarifuha kathiru minan nasi, watu wengi hawayatambui mambo hayo. Wa amma alulamau, ama wanavyuoni, fayarifuna hukmaha, basi wao wanazijua hukmu zake, wanajua hukmu yake mambo hayo yenye kutatiza, binasin, kwa nasi kabisa, kwa maana kwa andiko, kwa dalili, au qiyasi, au kwa kufanya qiyasi. Fa idha taraddada shay, basi pindi litakapotaradadi jambo ama litakapozunguka jambo, baina alhilli walhurma, baina ya uhalali na uharamu, walam yakun nassun, na ikawa haijawepo nasi, haikuwepo andiko, hakuna andiko dalili, wala ijma, wala hakuna makubaliano, ijtahada fihi almujtahid, atajitahidi katika jambo hilo mwenye kujitahidi. Fa alhaqahu, alikutanishe jambo hilo, bi ahadihima, na moja wapo ya ima halali ama haramu, bidalili shar'i, kwa dalili ya kisheria, sio kwa matamanio tu. Sawa, atafanya jitihadi kisha atalikutanisha jambo hilo, ima ni halali ima ni haramu, kwa dalili za kisheria. Wa minal wara'i, na miongoni mwa alwara, kujichunga, uchamungu, tarku shubuhati, ni mtu kuacha mambo yenye kutatiza. Mithla adami muamalati insanin fi malihi shubha, mfano wake ni kuacha kuamiliana na mtu ambaye fi malihi shubha, katika ile mali yake kuna shubha, kuna utata. Mtu mali yake ina utata. Kwa hiyo alwara, uchamungu, ni kuacha kuamiliana na mtu huyu, bora usiwe na mafungamano naye mtu huyu, kwa sababu ile mali yake ina shubha. Au khalata maluhu, ama imechanganyika mali yake, khalata maluhu, ama imechanganyika mali yake, arriba, na riba. Awil ikthar, ama kukithirisha, kufanya wingi, min mubahatin, kutokana na mambo ya mubaha, tarkuha aula, kuyawacha mambo hayo ndiyo aula, ndiyo bora zaidi. Amma ma yasilu ila darajati alwaswasa, ama yale yanayofikilia katika daraja ya uwasiwasi. Maanake mtu anajiepusha na shubha mpaka kumbe jambo lenyewe linapelekea katika wasiwasi.
Min tahrimi al-amri al-baidi, kutokana na kuharamisha jambo ambalo la mbali kabisa. Falaisa minashubuhati, sawa, jambo hilo sio katika mambo yenye shubha ambayo almatlubu tarkuha, ni yenye kutakiwa kuyaacha kwake. Kama mambo gani? Wa mithalu dhalika, na mfano wa hayo, tarku nikahi, ni mtu kuacha kuoa, min nisai baladin kabirin, kuacha kuoa wanawake katika mji mkubwa, khaufan, kwa ajili ya kuhofia, min an yakuna lahu fiha, kwamba an yakuna lahu, akawepo ndani yake mahram, mahramu yake mtu. Watarku istimali ma, na kuacha kutumia maji, fi falatin, katika ardhi pana ama katika jangwa. Falatin ina maana ardhun wasi'a ama sahrau wasi'a, sawa. Mtu akaacha kuyatumia maji ambayo yapo katika jangwa kwa sababu lijawazi tanajusihi, kule kufaa kuwezekana kunajisika kwake. Kwa mtu akaona bora maji haya nisiyatumie. Asa hii ndo shekhe anasema fahadha laisa biwarain, huku sio kujichunga, bali waswasa shaitania, bali ni wasiwasi wa kishaitani. Mtu kaona maji huko hayatumii, basi anasema ile sio wara, ile ni wasiwasi tu wa kishaitani. Almushtabihatu aqsam, mambo yenye kutatiza yapo katika vigawanyo mbalimbali. Qasama Ibn al-Mundhir katika wanavyoni wakubwa amegawanya almushtabihat, haya mambo yenye kutatiza, ila thalathati aqsam, katika vigawanyo vitatu. Shay'un ya'lamuhu almar'u haraman, kitu mtu anakitambua kuwa ni haramu, thumma yashuku fihi, kisha anakuwa na shaka ndani yake, hal huwa baqin ala hillihi am la, je, hiki kitu kimebaki juu ya uhalali wake ama la. Kwa hiyo fala yahillu liqdama alaihi, basi haifai kuendea juu yake, illa biyaqinin, isipokuwa kwa yaqini. Sawa. Kashataini, mfano wake ni kama mbuzi wawili ama kondoo wawili, sawa, ambao waliochinjwa. Kashataini dhubiha ihdahuma, alo amechinjwa mmojawapo, sawa, wathani, na yule mbuzi mwingine. Na thani ni yule ambaye kullu ma saqatat thaniyatuhu, kila mbuzi ambaye ama mnyama ambaye yameporomoka thania yake. Na thania ni nini? Ni ihda al-asnani al-arba, ni miongoni mwa yale meno manne, allati muqaddamu lfami, ambayo yapo mbele ya kinywa, mawili yanakuwa chini na mawili yanakuwa juu. Kwa hiyo mnyama ambaye tayari ashang'oa meno ndo anaitwa thani. Washakakna fi ta'yiniha, na tukawa na shaka katika kumwainisha huyu shatu ni yupi, sawa. Wa aksuhu, na kinyume chake, an yakuna shay'u halalan, kitu kikawa ni halali, fayashuku fi tahrimihi, mtu akawa na shaka katika uharamu wake. Mfano wake kazaujati, kama mke, yashuku fi talaqiha, sawa, akawa na shaka juu ya kumwacha kwake. Wakal hadathi, na kama vile hadathi, yashuku fihi, mtu akawa na shaka ndani yake, baada yaqini tahara, baada ya kuyakinisha kuwa na uhakika wa tahara, fala athara lahu, basi mtu huyu hakuna athari yoyote, kwa sababu yaqini haiondoki kwa shaka kama wanavyosema wanavyuoni. Wa shay'un, na jambo, yashuku fi hurmatihi, mtu akawa na shaka katika uharamu wake, au hilihi ala sawa, ama uhalali wake sawa sawa, yani kipimo chake kuhisi kwake ni haramu na kuhisi kwake ni halali, ipo sawa sawa. Hukumu yake fal aula, lilokuwa bora zaidi kwake, atanazuhu anhu, kujepusha nalo, kama faala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kama vile alivyofanya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, fi tamrati saqita, kuhusu tende iliyoanguka.
Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imamu al-Bukhari na Imam Muslim, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala, kwamba Bwana Mtume amesema, inni la anqalibu ila ahli, sawa eh? Hakika mimi la anqalibu ila ahli. Inqilab ina maana ya arrujuu awil iyabu, kurejea, sawa eh? Hakika mimi narejea kwa ahli yangu, sawa eh? Kwa mke wangu. Fa ajidu tamrata, naipata tende, saqitan, yenye kuanguka, ila ala firashi, chini ya tandiko langu. Fa arfauha, mimi naiokota, naichukua, liakuluha, ili ni ile. Thumma akhsha, kisha mimi nikapata shaka, antakuna mina sadaqa, huenda ikawa tende ile ni katika sadaqa. Faulqiha, mimi nikaitupa, kwa maana nikawa na shaka huenda tende hii ikawa ni ya sadaqa, mimi naila, haiwezekani. Na kama tunavyotambua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahli baiti wao hawali sadaqa. Aqwalu salafi fi tarki shubuhati, maneno ya salaf wema waliotangulia katika kuacha shubha. Qala Abu Dardai radhiyallahu anhu, amesema Abu Dardai, Mwenyezi Mungu amwie radhi, tamamu taqwa, ukamilifu wa uchamungu. Tamamu taqwa, ukamilifu wa uchamungu. An yattaqillaha alabdu, ni mja kumuogopa Mwenyezi Mungu. An yattaqillaha, hapa Allah ndiyo maf'ulun bihi na alabdu ndiyo fa'il. Mja amuogope Mwenyezi Mungu, hata yattaqihi, mpaka akawa anaogopa min mithqala dharra, min mithqali dharra, kitu ambacho udogo wake punje ndogo ya dharra. Sawa, yani mtu anatakiwa amwogope Mwenyezi Mungu, kipimo chake hata kosa ama jambo liwe udogo wa punje. Wa hina yatruku ba'dha ma yara annahu halal, na wakati pale anapoacha baadhi ya mambo ambayo anaona kwamba ni halali, khashyata an yakuna haraman, kuhofia tu kwamba huenda likawa jambo lile ni haramu. Hijaban bainahu, kizuizi baina yake yeye, wa baina alharami, na baina ya haramu. Waqala Alhasan Albasri, na amesema Alhasan Albasri, ma zalat taqwa bilmuttaqina, haukuacha uchamungu kuwa pamoja na wachamungu, hata taraku kathiran, mpaka wakawacha mambo mengi, min alhalali, ya halali, makhafata alharami, kwa kuhofia uharamu. Waqala Thauri, na amesema Athauri, innama sumuwu lmuttaqina, hakika si vingine, sumuwu lmuttaqina, kuwa juu ni kwa wachamungu. Sawa, eh? Ama hakika si vingine vyovyote kuwa juu, kupanda daraja kwa wachamungu, liannahum, kwa sababu hakika wao, ittaqu, walivyogopa, ma la yutaka, vile ambavyo kwamba hata havikustahiki kuogopwa, kwa maana vitu vilikuwa vya halali lakini wao pia wakaviogopa, kwa hiyo wakapanda daraja. Waruwiya an Ibni Umar qal, na imepokelewa kutoka kwa Ibn Umar amesema, inni la ahabbu, sawa, inni la uhibbu, hakika mimi ninapenda, an adaa baini, niwache baina yangu mimi, wa baina alharam, na baina ya haramu, sitra, kizuizi ama stara, min alhalali, ya halali, la akhriquha, mimi siisogelei stara hiyo ama siichani stara hiyo. Yani baina yangu mimi na baina ya haramu, sawa, kuna halali, asa mimi siisogelei hiyo stara. Waqala Sufyan ibn Uyaina, na amesema Sufyan ibn Uyaina, la yusibu abdun haqiqata al-iman, mja hatoisibu, hatoipata hakika ya imani, hatofikiria, hata yaj'ala, mpaka ajalie, bainahu, baina yake, wa baina alharami, na baina ya haramu, hajizan min alhalali, kizuizi cha halali. Wa hata yadaa, na mpaka aache alithma, madhambi, Wama tashabaha minhu, na yale yanayofanana nayo. Wathabata an Abi Bakrin radhiyallahu anhu, na imethibiti kutoka kwa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, annahu, kwamba hakika yeye Sayyidina Abu Bakar akala shubha, alikula kitu cha shubha, ghaira alim biha, pasi na kujua, pasi na kutambua. Falamma alimaha, zama tahamaki alipojua, adkhala yadahu, aliingiza mkono wake, fi fihi, katika kinywa chake, fataqayyaha, akakitapika, akaitapika kile kitu cha shubha alichokila. Waqila, na pamesemwa li Ibrahim bin Adham, kuambiwa Ibrahim bin Adham, ala tashrab min ma'i Zamzam, hivi kwa nini usinywe maji ya Zamzam? Yule bwana Ibrahim bin Adham akajibu, faqala, akasema, lau kana li dalun, lau ningalikuwa nayo mimi ndoo, la sharibtu, ningeanywa hayo maji ya Zamzam. Isharatan, hii inaashiria ama hali ya kuashiria, ila anna dalwa, kwamba hakika ile ndoo, min mali sultani, ni katika mali ya mfalme, siyo ndoo yake. Radhiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu awaridhie masahaba wa Mtume. Wa rahimallahu man tabi'ahum, na awarehemu Mwenyezi Mungu wale waliowafuata hao masahaba biihsanin, kwa wema, minas salafi salih, miongoni mwa wema waliotangulia salafu salih. Faqad ibtaadu ani shubuhati, kwa hakika wamejiweka mbali na mambo yenye kutatiza, mambo shubha. Wastabra'u lidinihim, na wakaitakasa na wakatakasa dini yao, tamam albaraa, ukamilifu wa kujitakasa. Likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mpaka wake. Wa inna himallahi, na kwa hakika mpaka wa Mwenyezi Mungu, fi ardhihi, katika ardhi yake, maharimahu, ni yale mambo aliyoharamisha. Algharadhu min dhikri hadha almathal, lengo la kutaja mfano huu, huwa tanbih, ni kuzindua, bishahidi, sawa, kwa kitu ambacho kipo, ala alghaibi, kwa jambo ambalo halipo, wa bilmahsusi, na kwa kitu ambacho chenye kudirikiwa, sawa. Almahsus ni almudrak bi ihda alhawasi alkhams, kwa maana alladhi yudraku bilhisi, kitu ambacho kinadirikiwa kinapatikana kwa kuhisiwa. Kwa hiyo hapa amefananiza kitu chenye kudirikiwa chenye kupatikana ala almujarradi, kwa kitu ambacho ma yudraku bidhihni, kitu ambacho kinadirikiwa kinafahamika kwa katika akili tu, duna alhawasi, sio kwa kukihisi, sawa. Fa inna muluka alarabi, kwani hakika wale wamiliki wa Kiarabu, kanat, walikuwa, tahmi, wakilinda, marai limawashiha, wakilinda malisho kwa ajili ya wanyama wao. Watatawaadu man yuqaribuha, na huahidi adhabu ama makemeo kwa yule ambaye mwenye kukaribia, sawa, ile mipaka yao ambayo wakiilinda. Walkhaif, na mwenye kuhofia, min uqubati lmalik, ile adhabu ya mfalme ama ya mmiliki, yabtaidu bimashiyatihi, anawaweka mbali wale wanyama wake, khaufa alwuqui, kwa kuhofia wasiingie katika ule mpaka ambao sio wake. Wa ghairu lkhaif, na asiyekuwa na hofu, asiyogopa, yaqtaribu minha, anakurubia, wayara fi jiwariha wajawaniba, na anachunga pembezoni mwake jirani yake, kwa maana pembezoni mwake ama pembeni. Fala yalbathu, basi mtu huyu hakalii mbali, an yaqa fiha, kuingia ndani yake, min ghairi ikhtiyarihi, pasi na kutaka kwake, fayuaqabu ala dhalika, na akiingia ataadhibiwa kwa kosa hilo. Walillahi subhanahu, na anayo Mwenyezi Mungu, fi ardhihi, katika ardhi yake, hima, mipaka. Wa huwa, na mpaka yenyewe ama mipaka yenyewe, almaasi walmuharramati, ni maasiya na mambo yaliyoharamishwa. Kwa hiyo faman irtakaba minha shay'an, basi mtu yoyote atakayefanya maasi yoyote ama jambo lolote la haramu, istahaqa iqaba Allahi, mtu huyu atakuwa ni mwenye kustahiki, amestahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu fi dunya wal akhirah, duniani na akhira.
Wa man iqtaraba minha, na mwenye kuikaribia, bidukhuli fi shubhati, kwa kuingia katika mambo yenye kuwa na shubha, yushiku, inakurubia, an yaqaa fil muharramati, kuingia katika mambo ya uharamu. Salahul qalbi, mafunzo tunayopata kwamba salahul qalbi, kusilihi, kuwa mzuri moyo, moyo kuwa mzuri, yatawaqafu, inahitajia salah aljasad, kuwa mzuri moyo, ala salahi aljasad, kutengenea kiwiliwili ama kuwa mzuri mwili, ala salahi alqalbi, juu ya kutengenea kwa moyo. Ili mwili uwe mzuri inahitajia moyo uwe mzuri. Liannahu, kwa sababu hakika huo moyo ahamu udhwi fi jismi linsani, ndiyo ahamu udhwi, ndiyo kiungo muhimu zaidi fi jismi linsani, katika mwili wa mwanadamu. Wa hadha, na hii jambo hili, la khilafa fihi, halina khilafu ndani yake, halina khilafu ndani yake, min nahiyati tashrihia wa tibia, katika upande wa elimu ya tashrihi, elimu ya kuupasua mwili, kuutazama mwili, wa tibia, na elimu ya tiba ama elimu ya utabibu. Wa minal muslam bihi, na katika mambo yenye kukubalika ama yenye kusalimishwa, anna alqalba, kwamba hakika ya moyo, huwa masdarul hayati, ndiyo chimbuko, ndiyo msingi wa maisha, almushahada lilinsan, maisha yenye kuonekana kwa mwanadamu. Wa tala man huwa salim, na muda wa kuwa huyu mwanadamu ni mwenye kusalimika, yadhakhu dam, inaenea damu ama inamiminika damu, bintidhamin, kwa nidhamu, kwa utaratibu kabisa, kwa nidhamu, ila jamii adhail jismi, katika viungo vyote vya kiwiliwili. Fal insanu bikhairin wa afya, basi mwanadamu yupo katika hali ya kheri kabisa, hali bora na afya. Wahtaja Shafi'iyatu, na wamehitajia ama wamefanyia hoja wanavyoni wa madhehebu ya Shafi, bihadha alhadith, kwa hadithi hii, ala anna asla alaql, kwamba hakika asili ya akili fil qalbi, ni katika moyo. Asili ya akili ni katika moyo. Hiyo ndio kauli, msimamo wa wanavyoni wa madhehebu ya Imamu Shafi, na hoja yao ndio hadithi hii. Ihtaja Shafi'i bihadha alhadith wama fi rasi minhu, na ile iliyokuwemo katika akili, minhu, inatokana na huo moyo. Fa innama, kwa hakika si vingine, huwa minal qalbi, inatokana katika moyo. Wastadallu, na wakatoa dalili, ala dhalika, juu ya msimamo wao huu, biqauli taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, lahum qulubun la yafqahuna biha,